Kwa kijana wangu huyu.
Mtoto wako
Ndio. Alikuwa na changamoto za kupumua, alikuwa hapumui vizuri.
alikuwa apumui vizuri, alikuwa anapumua kwa shida.
Ndio. Ndio.
Hiyo shida imekuwa kwake kwa muda gani?
Akiwa na miezi 2.
Akiwa amezaliwa na miezi miwili akawa hawezi kupumua vizuri.
Hapumui vizuri.
Na hapo ni umri gani sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka 3.
Ana miaka 3. Ehe.
Alikuwa hapumui vizuri, alikuwa ni akiamka anaanza kulia, hatoi sauti. Yaani anakuwa mtu kama amekakamaa.
Yaani mtoto akiamka anakuwa analia. Alafu sauti haitoki.
Ndio, alafu sauti haitoki. Anakuwa kama amekakamaa.
Anakuwa kama amekakamaa.
Ndio.
Ehe. Toka akiwa na miezi miwili.
Akiwa na miezi 2, alafu macho yote anapeleka upande mmoja.
Macho yanageukia upande mmoja.
Ndio. Nilikuja hapa mwezi wa kwanza 2025 hii.
Ulikuja hapa mwaka huu mwezi wa kwanza 2025 mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Hapo ushampeleka hospitalini.
Ndio.
Ndio?
Baada ya kumpeleka hospitalini nikaambiwa ana nyama za pua.
Wakakwambia ana nyama za pua.
Ndio. Baada ya hapo tukarudi nyumbani, alitakiwa afanyie operation.
Wakamwambia afanyie operation sasa.
Ndio.
Ehe.
Sikuenda kufanya operation, bali nilikuja hapa.
Ehe. Wewe ukwenda kwenye operation, ukaja hapa kanisani kwa ajili ya maombi.
Ndio. Ndio.
Kilitokea nini ulipofika kanisani?
Baada ya kuja hapa nikakuelezea mtoto wangu ana changamoto fulani, ukamwombea.
Ehe. Ndio. Nikamwombea.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kumwombea tumekaa, mtoto wangu sasa hivi anaendelea vizuri, anapumua vizuri.
Anapumua vizuri sasa hivi.
Ndio, operation sijamfanyia.
Operation haijafanyika.
Ndio.
Hizo nyama za pua hazipo na kupumua na kupumua vizuri.
Naona anapumua vizuri, amepona.
Kugeuza macho na kukakamaa haujaona tena.
Sijaona tena.
Pigie Yesu makofi.
Na shuhuda nyingine ya pili, kabla hiyo nilipokuwa nimekuja huo mwezi wa kwanza,
Ulipokuja mwezi wa kwanza.
nilikuja tena kwa mara nyingine. Mtoto wangu siku hiyo aliamka asubuhi, mimi nilikuwa nje, analia.
Ehe.
Nikajua anavolia atashuka kitandani mwenyewe atanifuata, lakini akaendelea kulia. Nilipomfuata, yani ni alikuwa analia vile vile, yani sauti inatoka kwa mbali. Yani kakakamaa, yani hata ukimbeba hivi. Yani sijui anakuaje.
Anakuwa kama mti ajikunji, unaona amekakamaa.
Yani
Ehe.
alichukua muda kuja kukaa sawa, maana najaribu kumsimamisha hivi asimami, ni anadondoka, yani kama mtu alolewa. Nikawa nilimpeleka kuna hospitali fulani hivi nilimpeleka. Baada ya kumpeleka kule, daktari ananiambia mtoto wako ana tatizo la ubongo.
Akamwambia mtoto ana tatizo la ubongo.
Ana tatizo la ubongo.
Ehe.
Kwa hiyo kuna dawa fulani hivi akawa amenipa. Haya anatumia. Lakini nikawa nilikuja tena hapa nikakuelezea changamoto.
Ukaja tena kanisani ukanielezea hiyo changamoto kwamba mtoto wamesema ana nini?
Nikakuelezea ana tatizo kwenye ubongo.
Ehe.
Wao wakaniambia mtoto ana tatizo kwenye ubongo. Ukamwombea kijana wangu.
Nikamwambia kijana wako. Ehe.
Tokea mwezi huo mpaka sasa hivi sijaona changamoto yoyote kwa mtoto wangu akipata shida, sio hajapata tena.
Hajapata hiyo shida tena. Mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Pigie Yesu makofi.